Na Baba yetu, sitaogopa vita ni kukufuata. Wewe Yesu umfunzi wangu, waniongoza njia. Sitaipoteza njia ukiniongoza. Tuko leo nyumbani mwako Yesu, utuongoze njia, hatutaiacha ukituongoza. Tunaomba utuongoze. Tunayo mambo mengi katika maisha, lakini peke yetu hatuwezi. Tunahitaji ute. Ongoza mawazo yetu, ongoza fikra zetu, ongoza mienendo yetu, ongoza kila tukifanyacho, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Watu wa Mungu tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu kama una amani. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la kwanza, ninawashukuru sana kwa kuniombea. Nimemaliza chuo salama. Kwa hiyo safari ya miaka 5 imeisha. Ninawashukuru sana kwa kweli. Mlipokuwa mnataja wanafunzi na mimi nilikuwemo. Kwa tunamshukuru Mungu tumeshamaliza research, tumemaliza UE, sasa tumerejea. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa maombi yenu. Sina sababu ya kujitambulisha, jina langu linajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la pili, ninaomba kila mmoja ashike Biblia yake hivi. Unanyanyua simu, unanyanyua Biblia. Mimi nazungumza na Biblia, sio simu. Naona kweli kuna magepo hayana Biblia. Biblia inauzwa shilingi ngapi? 23, 25, si ndio? Kwa mwezi unakula shilingi ngapi? Tafakari, chukua hatua. Amen. Kwa sababu mwanafunzi mzuri wa Yesu ni yule ambaye toka nyumbani anajua kabisa kesho ni Jumapili na vitendea kazi vinavyohitajika, cha kwanza moyo, cha pili Biblia, cha tatu kitabu cha nyimbo, cha nne sadaka. Toka nyumbani. Ibada nzuri inaanzia wapi? Sadaka nzuri inaandaliwa kutoka wapi? So unakuja hapo unaanza kumwambia mwenzako na 500 500 mbili hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuwe na Biblia. Amen. Mtu wa mitambo, ningeomba unirushie Wakorinto wa pili. Kwa wenye Biblia unaweza ukafungua. Wakorinto wa pili sura, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Aha, asante. Kwa hiyo kwa wale ambao hatuna Biblia, macho ubaoni. Amen. Sasa natamani tusome ile mistari wote kwa pamoja. Tusome wote kwa pamoja. Amen. 1, 2, 3. Sasa soma mara ya pili kwa sauti kama mtu ambaye ameshiba. 1, 2, 3. Asante sana. Nimekupa huu mstari ili nikufundishe kwa dakika chache somo ambalo Mungu ametupatia linalohusu uwakili. Linahusu nini? Uwakili. Uwakili maana yake nini?
Nini maana ya uwakili? Uwakili ni uwezo wa kutunza na kuendeleza ulichopewa na Mungu. Uwezo wa kutunza na kuendeleza ulichopewa na Mungu. Hapo kwenye hiyo definition ndo simple definition ya stewardship, ndo tafsiri rahisi ya uwakili. Kwenye hiyo tafsiri ndani yake ukichunguza kwa miwani utagundua ina maneno matatu ya msingi. Ina neno ulichopewa, ina neno kutunza, ina neno kuendeleza. Kupewa ni jambo jingine, kutunza ni jambo jingine, kuendeleza ni jambo jingine. Unaweza ukapewa ukashindwa kutunza, na unaweza ukatunza ukashindwa kuendeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mtu ana kitu alichopewa na Mungu. Hakuna mtu anayesema mimi ni kopo, sina kitu chochote. Kila mtu anacho kitu alichopewa na Mungu. Tunachotofautiana ni uwezo wa kutunza na kuendeleza kile ambacho tumepewa. Unaweza ukajiuliza tumepewa kitu gani? Cha kwanza tulichopewa, uhai. Uhai. Na ndio maana kila mwenye pumzi amsifu nani? Ni maiti tu haiwezi kumsifu Mungu. Lakini ukishaona una hema, principle number 1, unamsifu Mungu. Asubuhi ukiamka, ukiona una hema, cha kwanza hata kabla ya chai, msifu Mungu. Unamwambia Mungu asante kwa pumzi ya leo. Kwa hiyo kila mtu amepewa uhai. Cha pili tulichopewa, muda. Watu wakisikia neno uwakili wanafikiria kutoa, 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 hela, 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 ndio inajaa. Kuna uwakili wa muda. Unakuja kununua gari, macho yamepofoka, umekuwa mzee, huwezi kuendesha tena. La nini sasa? Halo. Unajenga nyumba, umebakiza miaka miwili ya kuishi. Alafu kwa shetani hagombani na ile wewe kufanikiwa tu. Fanikiwa lakini nje ya muda. Lakini Mungu anataka ufanikiwe ndani ya muda. Na Mungu akupe neema ya kufanikiwa ndani ya muda. Na ndio maana Mungu akasema uzee wenu utarejeshwa kama tai, ili angalau ufaidi kidogo yale ambayo yalikuwa nje ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu, tumepewa chakula. Tunatakiwa kutunza chakula na kuendeleza chakula kiendelee kuwepo. Tumepewa mavazi, tumepewa mahali pa kulala. Kuna mtu ameamkia polini leo? Kila mtu, hata kama umepanga, hapo ndo umepewa, hujalala nje. Tumepewa nguvu. Mama pale amesema wanahitaji pia hata watu wa kujitolea. Sasa kwa vyovyote vile watakaojitolea, tunategemea watu wenye nini? Wenye nguvu, kusogeza mchanga, kusogeza simenti, kusogeza hivi, watu wenye nguvu. Unapofanya vile ni uwakili, na Mungu anahesabu kama sadaka. Tumepewa vipawa mbalimbali. Kuna mwingine kipawa chake ni convincing power, uwezo wa kushawishi, ndo kipawa chake. Akisimama tu akiongea, unajikuta unapiga makofi hata kabla hajaanza kuongea. Ndio kipawa chake.
Sasa hivyo vyote ambavyo nimekutajia vyote vinatakiwa vitumike kwenye maeneo makubwa makuu matatu. Hivyo vitu vyote. Eneo la kwanza, hicho alichokupa Mungu kinatakiwa kitumike kurudisha utukufu kwa Mungu. Kinatakiwa kimtukuze Mungu. Kwa maana ya kwamba hicho ulichopewa kinatakiwa kitunze na kuendeleza kazi ya Mungu. Ikiwa una kitu umepewa na Mungu na haukitumii kwa ajili ya kutunza na kuendeleza kazi ya Mungu, wala hakimrudishi Mungu utukufu, think it twice. Fikiria mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kunipiga mawe? Na hili ndilo neno la Bwana. Ualimu wako unamrudishiaje Mungu utukufu? Wewe ni injinia, uinjinia wako unamrudishiaje Mungu utukufu? Unatumikaje kwenye kutunza na kuendeleza kazi ya Mungu? Wewe ni mshonaji, unashona. Hicho kipawa chako kinatumikaje kwenye kazi ya Mungu? Wewe ni mama ntilie, hicho kipawa chako, hiyo kazi yako inatumikaje kutunza na kuendeleza kazi ya Mungu? Inamrudi. Ndio maana anasema kila anayetaka kumtolea Mungu angalia anavyokusudia moyoni mwake na atende sawasawa na alivyokusudia. Mama akavua. Walikuwa wanahitaji milioni 40. Mchungaji akasema, nimeguswa sana na moyo wa huyu mama, naomba tupige mnada wa hivi vitu. Wakanadisha zile laba, elezea uwe ni wewe. Na ndio maana kuna watu akiona kitu yeye kile kinachonadishwa haendi kukitumia, hata hajisumbui kuchangia chochote kwenye ule mnada. Jamani, hatupigi mnada ili tukavitumie, tunapiga mnada ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Ukishindwa kukitumia wewe, kuna mwingine ana uwezo wa kukitumia, mpe. Inawezekana tunanadisha mboga majani, lakini wewe hulagi mboga majani. Useme mimi siwezi kuchangia pale kwa sababu silagi mboga majani. No, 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 no. Changia. Hata kikukuta wewe utampa anayekulaga mboga majani. Tupo. Ukapigwa mnada wa laba, wanahitaji milioni 40, ikapatikana milioni 60 na laba zikamrudia mama mwenyewe. Unaona Mungu jinsi anavyoratibu mambo yake. Unapofanya kwa Mungu, Mungu naye anafanya kwenye sehemu yako. Unapojitoa kwa Mungu, Mungu naye anajitoa kwako. Unapomtumikia Mungu, Mungu naye anakuheshimisha wewe. Na ndio maana hakuna ambaye amewahi kumtolea Mungu akasema nimefilisika kwa kumtolea Mungu, nimekula hasara kwa kumtolea Mungu. The more unavyomtolea Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anazidi kusogea karibu yako. Pengine wewe usione ile baraka, lakini watoto wako wakaja wakaiona ile baraka. Na mimi nakuombea, the way unavyojitoa kwa Mungu, Mungu akakukumbuke na wewe, akakubariki na wewe, akakuvusha na wewe, akakushika mkono na wewe, akakumbuke na uzao wako, akakumbuke na watoto wako, akakumbuke na kazi yako, utokapo na uingiapo. Mungu hatakuacha. Mungu atakukumbuka kwenye maisha yako yote. Haleluya! Mungu hatakuacha. Na ndio maana kuna wengine wanaitwaga ni wavunja moyo. Kuna mahali nilishawahi kuongea hata sentensi ngumu. Nikasema unajua kuna wazee wa kanisa na wazeesha kanisa. Mtu anakuja anambia lile jengo la Sunday school tutaona kama litatoboa. Tutaona kama litavuka. Kazi ya Mungu haijawahi kusimamishwa na mtu.
Mungu akianzisha kazi anamalizaga mwenyewe. Wewe ukikataa, Mungu ananyanyua watu wengine na anawabariki. Nani aliyejua ya kwamba kupitia zile raba Mungu angeweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu, na bajeti nzima ingeweza kukamilika. Mungu akakutumie wewe kukamilisha kazi yake. Mungu akabariki na ofisi yako, akakupe kipato na uchumi wa kuweza kujitosheleza wewe na watu wengine na kuitenda kazi ya Mungu. Na hili jambo ni jepesi machoni pa Bwana, na Mungu anaweza kukutendea mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko vile uwazavyo na kuliko uombavyo. Haleluya. Mfano mzuri, mimi wakati naanza kazi nikiwa Kagera, mshahara umekuja ule wa kwanza chap. Mungu akasema huo wote ni wa kwangu, elezea. Ndo naenda kuanza maisha, niko ugenini na natakiwa nitoe yote. Yaani unakwangua benki mpaka inasema nyingine haitoki. Alafu yote unasema kazi ni yako tunayoifanya, hakuna anayeweza kuvunja. Nilitoa mshahara wote. Baada ya kutoa wote, nikabaki najiuliza, sasa hivi mimi zinanitosha kichwani? Nimetoa zote. Sasa hapo ni baada ya kuwa nimeshatoa. Nimetoa zote, naishije? Wakati nafikiria nitaishije, mstari ukaja kwenye Wakorintho wa pili hiyo sura ya 9 mstari wa 7. Kila mtu na atoe sawa sawa na alivyokusudia. Wapi? Si kwa huzuni. Nikasema sasa mimi nimeanza huzuni. Nikatulia. Lakini Mungu alinivusha ule mwezi. Sikuona njaa, sikuona uhitaji. Naletewa ndizi, naletewa samaki, naletewa hiki, naletewa hiki. Sikupata uhitaji wa chakula. Na baada ya hapo Mungu alianza kunifungulia neema ambazo watu wanashangaa. Aisee, unawezaje kufanya hivi? Unawezaje kufanya hivi? Kumbe kuna mahali ambapo mimi nimepambana kumtolea Bwana. Haleluya. Wakati fulani nikiwa Mpwapwa kule ndani, binti mmoja wa form 3 akaja tena niko kefu na kunywa chai, nyuma yangu nikasikia kuna binti anaomba msaada. Anajieleza, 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 anajieleza. Wakati anajieleza, wale vijana wa kiume waliokuwa pale wakazungumza neno ambalo likanichoma moyo. Wakamwambia huwezi kupewa bila kutoa. Utoe kwanza, utapewa unachoomba. Maana yake wanataka binti awapatie mwili, wao wampe hela. Binti akakataa. Akaja mpaka nilipokuwepo pale. Wakati anaanza kujielezea, nikamwambia nimeshasikia hapo nyuma, naomba hiyo barua nisome. Nikaisoma ile barua, nikaumia na yale maneno ya wale vijana. Nikasema lakini mimi na mdogo wangu wa kike, inawezekana naye anaweza kuwa huko aliko anapitia haya haya. Nikamwambia okay, twende. Tukaingia kwenye duka lilikuwepo hapo. Agiza unachotaka kusaidia hapo ndani. Ukipewa fursa itumie. Binti alipoambiwa sema unachotaka, akasema Mungu ana mizungu mingi kuwaponya wanae. Binti alifunguka akataja mchele, sukari, unga, mafuta, daftari, mafuta kupaka, peni. Amepiga. Baadaye nakuja kuomba bili, naambiwa 395,000. Na mfukoni nilikuwa na 400,000. Elezea. Yaani hapo umejifanya wa kiroho sasa, si ndio? Kwamba Bwana amesema watendeni wema wengine. Najua hapa na mimi moyoni nasema huyu akipambana apambanavyo, akizidi sana 200,000. Shapiga hapo.
Mzee akavuka mpaka lengo. Lakini nashukuru Mungu alipiga, lakini akaniachia 5,000. Nikalipa 395,000. Nikabaki na 5,000. Yule binti amefungashiwa pale, amewekewa na toroli, anakwenda. Akapiga hatua kama 2-3 hivi, akasimama, akarudi. Akaniambia, kaka unaitwa nani? Nikamwambia. Nikakuta babake anasimama haongei. Nikamwambia kuna shida nyingine? Akamwambia hapana, ndio unaniacha niende? Maana alijua baada ya kusaidiwa vile kinachofuata nimwambie unaniachaje. Maana ndivyo anavyofanyiwa mjini. Nikamwambia kama kuna cha ziada nakupa na hii 5,000, niwe nimetoa sadaka yangu 400,000. Nikaondoka zangu, naye akaendelea na maisha yake. Nikiwa nimelala ndani chumbani sasa. Hivi sasa hapa mjini naishije? 400 yote imeondoka. Nikiwa naendelea kutafakari, nikasikia tu simu yangu imelia tu kanga kanga. Kuchungulia, 1,000,000 imeingia. Elezea. 1,000,000 imeingia kwenye simu. Nikapigiwa simu. Yule ndugu akaniambia, mtumishi, nimetuma sadaka yangu hapo, umeiona? Nikamwambia nimeiona. Wewe nani mwenzako? Akamwambia mtumishi, usijali, una haja ya kunijua, ila hiyo ni sadaka yangu, nakumbuka ulinisaidia sana, Mungu akubariki. Akakata simu. Na mimi nikasema Mungu na mizungu kuwaponya wanao. 400 imeniletea milioni na change imerudi. Bwana akakutendee na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akakupe na wewe unapojitoa kwenye kazi ya Mungu. Usiwe na manunguniko, fanya kama unafanya kwa Bwana na Bwana hatakuacha. Haleluya. Fanya kama unafanya kwa Bwana, Mungu hatakuacha. Mungu hataki mtu anayetoa kwa manunguniko, kwa huzuni. Umetoa 1,000, unarudi nyumbani umekosa chumvi, unasema sasa hivi nisingetoa ile, ningenunua tu hapa nani chumvi sasa hivi. Umeharibu. Mungu anataka ufanye kwa moyo. Naomba nimalizie kwa kutoa mfano hapa. Vijana wanne njooni hapa. Vijana wanne. Kazi ni yako Bwana tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusogea hapa katikati hapa. Nataka nitoe mfano kwa hawa ili nikuoneshe baraka ya Mungu ambavyo inazungukaga. Amen. Ili usije ukanungunika tukufu. Kwa mfano, hapa tunaposali sasa hivi, si ndio? Wako ambao walikuwepo kabla yetu, ambao walitumia mali zao, vipawa vyao na vile walivyopewa na Mungu kutunza na kuendeleza kazi ya Mungu mpaka leo sisi tunaiona. Sisi tusipojitoa kuitunza hii kazi iliyoko sasa hivi na kuiendeleza, watoto wetu hawataiona. Na wasipoiona, maana yake tumekubali kazi ya Mungu ifie mikononi mwetu. Shalom, shalom. Tunaenda pamoja? Eh? Mstari wangu umeukimbiza tena, eh? Kila mtu afanye nini? Atende kama alivyokusudia wapi? Moyoni mwake. Eneo la pili, kwenye hicho ulichopewa, kinatakiwa hicho ulichopewa kitunze na kuendeleza maisha yako. Halo. Mungu ametupatia miili, si ndio? Hii miili tusipoifanyia uwakili, hii miili yetu inachakaa. Maana Mungu ametupa tuitunze na iendelee kuwa salama, iendelee kuwa vizuri. Swali jepesi, hicho ulicho nacho wewe, kwa mfano ni gari, familia inajivunia au inajutia wewe kuwa na gari?
Wewe mwenyewe huo mwili ulionao unajivunia kuwa nao au unajutia kuwa nao? Wewe ni mzazi kwenye familia, yani wewe hapo, yani sasa sitaki unijibu, jitafakari mwenyewe. Hivi kwa mfano ninavyoingiaga kwenye familia, ninapoingia ndani ya nyumba, familia yangu inajivunia kuwa na mimi au inajutia kuwa na mimi? Halo? Majibu unayo. La tatu, ulicho nacho kinatakiwa kiwe baraka kwa wengine. Je, ulicho nacho ni baraka kwa wengine au ni maumivu kwa wengine au ni mateso kwa wengine? Siku umejenga nyumba, jirani zako wana amani au wana furaha? Shalom, shalom. Sasa ukiona kwenye hayo yote matatu niliyotaja, hicho ulichopewa hakimtukuzi Mungu wala hakistawishi maisha yako wala hakiwabariki wengine, kaa chini, tafakari, hapa duniani umekuja kufanya nini? Yaani ujiulize tena upya. Uwakili umeanza na Mungu mwenyewe, haujaanzishwa na mtu. Mungu ndiye muasisi wa uwakili. Wakati anaumba vitu pale mwanzoni, Mungu alipoona kila kitu ni chema, hakutaka kuona kile alichokiumba kinaharibika au kinapotea. Akamchukua mwanadamu akamweka kwenye bustani. Alipomweka kwenye bustani, amri ya kwanza aliyompa sio amri 10. Amri ya kwanza aliyompa ni alime na kuitunza ile bustani. Ailime na kuitunza, maana yake iendelee kuwepo, iendelezwe. Jukumu lile lile ndo na sisi tumepewa la kulima na kutunza, la kutunza na kuendeleza. Ikiwa ni mzazi uko hapa na una mali, kama hutawafundisha watoto wako kutunza na kuendeleza ulicho nacho, siku ukilala kinapotea. Rudi tu mtaani kwenu, angalia mzee mmoja ambaye alishawahi kuwa na mali nyingi sana, siku aliyolala nini kilitokea? Mali zote zilifanya nini? Shida imeanzia wapi? Mzazi hakuwafundisha watoto kutunza na kuendeleza alichonacho. Ikiwa unajua una vitu fulani unavyo na ungetamani hata siku nalala viendelee, jifunze kuwafundisha watoto kutunza na kuendeleza ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni. Maana yake Mungu anataka aanze na moyo kabla hujatenda. Ishu sio kutenda, ishu ni moyo unaosukuma hayo matendo. Na ndio maana hata kwenye kumtolea Mungu, ishu sio hela nyingi unayotoa, ishu ni moyo unaotoa hiyo hela nyingi. Mungu anaangalia sana ule moyo wa mtu. Na ndio maana leo wengi wana shida ya moyo, si ndio? Shetani akitaka kukuvuruga atavuruga kwenye, akitaka kukuumiza ni kwenye nini? Na wengi leo moyo, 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 moyo. Na ndio maana nawaambiaga watu, ni bora kujitwisha gunia la misumari kuliko kuruhusu punje ya mchanga ikaingia kwenye moyo. Everything to put in is an action. To remove out is a process. Chochote kukiingiza ndani ni dakika chache, ila kukitoa nje ulichokiingiza ndani ni mchakato, sio tendo la dakika moja. Naweza nikampatia huyu mama simu yangu, mama, naomba unitunzie hii simu, baadaye nitakuja kuchukua. Ni dakika chache imetumika kumkabidhi simu. Akishaondoka nayo akaenda nayo nyumbani, kwenda kuichukua ile ile simu yangu ni mchakato unaojitegemea. Naweza nikafika pale nikamkuta baba amekaa sebuleni. Namwambia nimekuja, nilimpatia mama nani simu yangu, sasa ndo nimekuja kuichukua. Atasema hayupo. Naondoka. Unaona kuna kamchakato. Naweza nikasubirishwa mpaka siku mbili ndo nakuja kupewa simu, lakini wakati nampa ilikuwa jambo la dakika moja. Ndio maana mtu akiwa anakusema maneno mabaya, lengo kinachotafutwa ni moyo. Moyo. Na bahati mbaya uwe ni mtu ambaye hata kusamehe ni mgumu. Yaani wewe ni mgumu. Nimemsamehe sitamsahau. Anayejiumiza ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamtolea Mungu? Kwa nini tunamtolea Mungu? Mambo makubwa matatu. Tunamtolea Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayemiliki kila kitu. Tunamtolea Mungu mbili, kwa sababu ndiye mpaji wa wote. Tunamtolea Mungu kwa sababu Mungu ndiye mkombozi wa yote. Ninamkumbuka mama mmoja, tena ni mama mkwe wangu, mama wa mke wangu. Wakati wanafanya changizo la ujenzi wa nyumba ya Mungu, wenzake wanaahidi, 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 yeye hana cha kutoa. Anajiuliza, sasa jamani, mimi nitatoa nini? Anafikiria, mimi nitatoa nini? Akiwa katika mawazo, anasema hivi kweli kazi ya Mungu ikwame kwa sababu ya mimi kushindwa kutoa? Moyo. Alichokifanya, akajiangalia nini anacho ili aweze kumtolea Mungu, kazi yake isonge mbele. Akagundua ana laba miguuni. Akavua laba, akapeleka kwenye kapu la sadaka, akatumbukiza humo kwenye kapu. Elezea. Kama ni kwenye mtihani, discuss. Mtu anatoka kule yuko peku peku, amevua laba zake, anatumbukiza kwenye kapu la sadaka. Discuss. Elezea. Uwe ni wewe, ungemtazamaje yule mama? Mchungaji anamwangalia mama, anakuja peku peku, anatumbukiza pale. Mchungaji machozi yakaanza kumtoka. Kwa nini mchungaji machozi anamtoka? Anachoguswa mchungaji ni ule moyo wa yule mama katika kumtolea Mungu, sio kila alichotoa. Ni nguvu ya mtu kumpenda Mungu mpaka ameamua kuvua viatu vyake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni moyo uliosukuma vile. Ninavotoa ni kama napoteza. Hupotezi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa nitawapa majina, lakini msiwaite hivyo huko nje. Amen. Huyu mbona roho inadunda? Huyu nitampa jina, atakuwa ardhi. Sawa? Ardhi. Huyu atakuwa mwanadamu. Sawa? Huyu atakuwa kuhani. Na huyu atakuwa Mungu. Sasa wewe sio Mungu. Sio kaanza kutuletea shida huko nje. Mbele za watu nilitangazwa kuwa Mungu. Mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Mungu anapoanzishaga baraka zake, baraka zote tunazozitafuta, zote tunazozitafuta, Mungu ameziweka kwenye ardhi. Sawa pendwa? Ukitaka kufungua duka hutajenga duka hewani, utaweka kwenye ardhi, si ndio? Ukitaka kujenga nyumba ya kupangisha watu na kadhalika, utajenga kwenye ardhi. Ukitaka kuchimba madini yako kwenye ardhi. Ukitaka gesi iko kwenye ardhi. Ukitaka kulima ni kwenye ardhi. Kila kitu, baraka zote Mungu ameziweka kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu akamuumba mwanadamu. Sawa sawa. Alafu akampa kazi huyu mwanadamu kuilima na kuitunza ardhi ili impatie baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu akampa kanuni ya pili mwanadamu kwamba wewe mwanadamu utakapokula na kushiba usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Amen. Kwa hiyo mwanadamu anapolima kwenye ardhi anapata zile baraka, anapata kile ambacho amekipata. Akishapata kile alichokipata anakipeleka kwa kuhani. Akikipeleka kwa kuhani, kuhani anachokifanya anabeba kile kitu, anaomba kwa Mungu, anamshukuru Mungu kwamba Mungu, mwanadamu uliyemuumba ameitumia ardhi vizuri na ardhi imempa mazao au imempa baraka, na hivyo ameleta kukushukuru, na mimi ninazileta kwako. Yale maombi ya kuhani yanaenda mbele za Mungu kama manukato mazuri. Mnaelewa watu wa Mungu? Yale manukato mazuri yanaanza kumfanya Mungu ajisikie vizuri pale mbinguni. Mungu anaanza kufuatilia haya manukato mazuri yametoka wapi? Anagundua yametoka kwa kuhani wa Arusha Road. Kwa nini kuhani wa Arusha Road ameshukuru vizuri hivi mpaka manukato mazuri yamekuja kwangu? Ni kwa sababu mwanadamu ametoa vizuri. Kwa nini mwanadamu ametoa vizuri? Ni kwa sababu ardhi imejibu vizuri. Kwa hiyo Mungu anachokifanya anakuja kuzidisha baraka zake kwenye ardhi. Kwa hiyo ikitokea ardhi imezaa vizuri, mwanadamu akapokea vizuri, alafu akaleta vibaya, maombi yanaenda kama harufu mbaya. Yakienda kama harufu mbaya, Mungu hagombani na mtu, anaenda kugombana na ardhi, anaifinya, haikuletei tena matunda. Unaweza kwenda kukaa. Kwa hiyo huo ndio mzunguko wa baraka. Ukiona unafanya kitu kinakwenda sana, ujue ni ardhi inaitika. Na mimi nakuombea ardhi ya mahali unapofanyia kazi ikaitike kwa jina la Yesu, ikafanyike baraka kwa jina la Yesu, na Mungu akakuvushe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na saa hii sasa nataka kuomba na watu wafuatao. Kama unaona una ukwamo wa namna yoyote kiuchumi, nataka tuombe saa hizi. Kuna wale akianzisha kitu lazima aibukie kwenye deni, alafu anajikuta anaishi maisha ya rejesho. Madam Mungu ametufundisha kwa habari ya uwakili, kumtolea Mungu, kumtumikia Mungu kwa vile tulivyo navyo, kuvitunza na kuviendeleza, ni wakati wako. Tumwombe Mungu. Mungu anataka kusaidia asubuhi ya leo kutoka kwenye hiyo hali ya uchumi. Tutakapokuwa tunaimba na kuapia Yesu kukutumikia, kimbia hapa mbele. Na kuapia Yesu kukutumikia wewe umfunzi wangu.
Sitaogopa vita nikikufuata, sipotezi njia ukiniongoza. Mungu ni mwaminifu. Wiki la kesho itakuwa ni wiki la mabadiliko na kuinuliwa kwenu. Mungu amekusudia kukuvusha siku hii ya leo. Inua mkono wako kulia juu. Mungu Baba uliye hai, asante kwa neema yako na nguvu zako. Asante Mungu kwa sababu umeniambia niombe na watoto wako ambao unatamani kuwavusha. Mungu, wewe umesema unabariki kazi za mikono, na watoto wako hawa wana kazi za mikono wanazofanya, lakini wanakwama, wanakutana na upinzani kwenye kazi wanazozifanya. Nami kwa mamlaka ulionipa, nguvu za giza zinazosababisha mikwamo, kwa jina la Yesu ninazitoesha zote ziondoke. Kwa jina la Yesu Kristo ninaibariki na kuitakasa hii mikono ikawe na uwezo wa kupokea fedha, kutunza fedha na kuzalisha fedha. Kwa jina la Yesu, roho ya upotevu wa fedha ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, matatizo yanayonyanyuka wanapokuwa wameshika fedha ninayakemea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila mmoja kwenye kazi yake ikapate kukua na kustawi, ikakue na kustawi kwa jina la Yesu. Na kutamkia baraka ya Mungu. Bwana akakubariki na kukulinda kwenye kazi yako. Bwana akakuangazie nuru za uso wake na kukufadhili katika kazi yako. Bwana akakuinulia uso wake na kukupa amani utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi mengi.